Yaani Marekani yeye ameshindwa vita nchini Ukraine. Uingereza, Ufaransa wameshindwa vita nchini Ukraine. Wameshindwa vita dhidi ya Urusi. Sasa njia pekee ambao wameamua kuichukua, ambao ni njia ngumu na njia ambao sio njia ya busara, njia pekee ambao wameamua kuichukua, ndugu yangu Mwakilembe wana IBM Channel, ni kwamba Marekani ameamua kutumia njia ya kigaidi. Na imeonekana kwamba siku zote Marekani anapona hali inakuwa ngumu, inapokuwa ngumu kwake amekuwa ni mwepesi sana wa kuunda makundi ya kigaidi. Amekuwa ni mwepesi sana ya kuunda makundi na kufadhili makundi ya kigaidi. Na ndio maana kuna utafiti unasema kwamba silaha nyingi ambazo zinakwenda, ambazo msaada mkubwa na silaha nyingi ambazo zinapelekwa nchini Ukraine haziwafikii walengwa. Chakula kinachopelekwa nchini Ukraine hakiwafikii wanajeshi ambao wako vitani. Pesa ambazo zinapelekwa nchini Ukraine haziwafikii wanajeshi ambao wako vitani. Silaha ambazo zinapelekwa nchini Ukraine haziwafikii wanajeshi. Kwa hiyo misaada mingi ambayo inaingia nchini Ukraine ni misaada ambayo ni 30% tu ambayo inafikia walengwa. Mingine inaenda wapi? Misaada mingine ya kipesa inakwenda wapi, ndugu yangu Mwakilembe na wafuasi wengine wote? Misaada mingi, sababu utafiti unaonyesha, na ndio maana Uingereza na Ufaransa wamerudi nyuma. Uingereza na Ufaransa wamepunguza misaada nchini Ukraine. Wamepunguza msaada. Umoja wa Ulaya umepunguza misaada nchini Ukraine tangu mwanzoni mwa mwezi wa sita, wa saba. Umoja wa Ulaya umepunguza misaada nchini Ukraine. Na hii ni kwa sababu utafiti umeonyesha kwamba kumbe misaada mingi haifiki kwa walengwa. Sasa inafika wapi? Inaenda wapi? Na ndio maana kumbe walijaribu kuonya, walionya hata CIA wa Marekani. Walionya hata umoja wa kwamba silaha hizi ambazo zimekuwa zikienda Ulaya, zikienda nchini Ukraine kama msaada, silaha hizi kuna wasiwasi mkubwa kwamba silaha hizi huenda zikawa zikatumika vibaya na makundi ya waasi ama zikaanguka katika mikono ya watu ambao sio wazuri. Na tumeshuhudia hapa karibuni kwamba ni kweli silaha nyingi ambazo zinaenda nchini Ukraine kwa ajili ya kumsaidia Zelensky haziwafikii walengwa, na sio zote ambazo zinafika nchini Ukraine. Na wasiwasi ni kwamba silaha hizi huenda zikaangukia au zikaangukia katika mikono ya watu ambao sio wazuri, kwa sababu hakuna hapa katikati, hakuna taasisi hapa katikati, hakuna taasisi ambayo inashughulika na kufanya monitoring. Hakuna taasisi ama nchi ambayo inashughulika na kufanya monitoring kwamba je, silaha zimefika au hazijafika. Huenda baadaye sana ama sio baadaye sana, huenda pia tukashuhudia matukio ya hovyo, tukashuhudia mauaji ya hovyo, tukashuhudia matukio milipuko, tukashuhudia kujitoa mwanga. Kwa hiyo ni kwamba moja kwa moja Umoja wa Ulaya utakuwa unaingia katika mauaji ya kiholela holela, kwa sababu silaha nyingi zimetapakaa, zimesambaa, zipo katika mikono ya watu ambao sio salama. Sasa angalia kinachoendelea sasa hivi. Angalia kinachoendelea sasa hivi. Angalia kinachoendelea. Na Marekani anaposhindwa vita, Marekani ameshindwa vita, sasa ameamua kuwa gaidi. Marekani ameshindwa vita dhidi ya Urusi, ameamua sasa kutumia njia ya ugaidi. Sasa unapokosa busara, kwa sababu vita, yani vita ndio vita vinapiganwa kwa busara, kwamba mateka usiue, hospitali usishambulie, wazee usiue, wanawake usiue, usifanye vitendo vya kigaidi kuua watu ambao hawana hatia moja kwa moja. Ukiua kama uko vitani ukaanza kuua watu ambao hawana hatia moja kwa moja, unavuka mipaka na unakiuka taratibu za umoja wa kimataifa. Mwisho wa siku wewe unakuwa utafunguliwa mashtaka ya war crimes ama terrorist crimes. Na ndio maana unakumbuka vita, yani vita vina taratibu yake. Sasa Marekani ameshindwa vita nchini Ukraine. Marekani ameshindwa vita nchini Ukraine, amemshindwa Vladimir Putin. Amemshindwa Putin. Sasa Marekani ameamua kutumia njia ya kigaidi. Ameamua kuwa gaidi Marekani. Ameamua kuwa gaidi. Sasa ukishuhudia sasa hivi, tumeshuhudia haya. Tulishuhudia na utakumbuka pia kilichomfanya Hitler. Hitler alipoona anashindwa vita, aligeuka kuwa mnyama. Adolf Hitler aliposhindwa vita, aligeuka kuwa mnyama, akawa anaua watu ovyo. Anapiga piga watu ovyo.
Mwisho wa siku Hitler hakwenda mahala popote pale. Hakwenda popote Hitler. Hakwenda popote pale Hitler. Kwa sababu Hitler sasa akawa amegeuka kuwa nani? Kuwa gaidi. Sasa ukiangalia sasa hivi Marekani na Ukraine wameamua kuunda vikundi vya magaidi kwa ajili ya kufanya mashambulizi katika maeneo muhimu muhimu ambayo yako chini ya Urusi, nje ya Urusi na ndani ya Urusi. Ni dalili za kushindwa vita. Sasa wameamua kuunda vikundi vya kigaidi katika maeneo muhimu muhimu. Na ukiangalia ndugu yangu na nisikize, ukiangalia ni kwamba nchi ambayo ina wakimbizi wengi kutoka Ukraine ni Urusi, ndio ya pili. Urusi ni nchi ya pili kwa kuwa na wakimbizi wengi kutoka nchini Ukraine, ya pili. Sasa Zelensky na Marekani wameamua kuunda vikundi vidogo vidogo, vikundi vya kigaidi kwa ajili ya kufanya ugaidi katika miji tofauti tofauti ambayo iko ndani ya Urusi na nje ya Urusi. Na sasa hivi wamemuua mmoja wa mtoto wa mtu mkubwa sana, mwanasiasa mkubwa sana, filosofa, mwanafalsafa mkubwa sana, mwanasiasa mchambuzi wa muda mrefu ambaye amechangia pakubwa katika maendeleo ya Urusi, Alexander Dugina, mtoto wake ameuawa kinyama. Tulishuhudia baadhi ya milipuko ni hapa Crimea. Tukasema Crimea labda ni sehemu yani, tumeshuhudia milipuko hapa Crimea hapa. Na Zelensky, majimbo yote ambayo yamechukuliwa na Urusi, yako chini ya Urusi, Zelensky anaua watu wake. Yaani kwa mfano, yani jimbo lilikuwa la kwako likachukua mtu mwingine, unaanza kushambulia hilo jimbo tena. Zelensky anaua watu wake mwenyewe pasipo kujua kwamba anaingizwa mkenge. Sasa wameingia cha kike, wamemlipua vibaya, wamemuua kinyama mtoto wa mwanasiasa, filosofa, mchambuzi mkongwe nchini Urusi anayefahamika kama Alexander Dugina. Mtoto wake, mtoto mdogo kabisa, amelipuliwa huko. Sasa maana ni kwamba Marekani, utafiti unasema na uzoefu kwamba Marekani na mara nyingi anaposhindwa vita huwa anaanza kuunda na kutengeneza magaidi. Umeshindwa vita, sasa huna njia nyingine, unatapatapa, unahangaika, unaamua kuunda vikundi vidogo vidogo kwa ajili ya kumshambulia adui yako. Ni ujinga wa hovyo ambao Marekani amekuwa akiufanya muda mrefu. Sasa Urusi atawakomesha, labda kama sio Vladimir Putin. Urusi alisema hivi Putin ya kwamba jukumu la kuwasamehe magaidi ni la Mungu. Jukumu la kuwasamehe magaidi ni la Mungu. Sasa angalia, atawanyoosha. Atawanyoosha. Kwa sababu sasa hivi kama umeshambulia Moscow, ni kweli sio mwanzo kwamba Urusi ameanza kuonja moto wa jiwe. Ameanza kuonja moto wa jiwe. Walishambulia Crimea, sasa wameingia Moscow. Na Moscow hawajaingia isipokuwa walichokifanya hawa manyang'au, hawa wahuni, walichokifanya walitega kama kilipuko, kama mlipuko fulani kwenye siti ya dereva aliyokuwa anamuendesha Daria Dugina Alexander, mtoto wa mwanasiasa, mwanafalsafa mkubwa na mkongwe nchini Urusi, ambaye pia amekuwa akiandamwa na kupigwa vita mara kwa mara na vyombo vya kimagharibi, ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye anamsaidia sana Urusi katika siasa zake za nje. Sasa ameuawa baada majira ya saa 3 usiku mnamo tarehe 20 Agosti 2022 huko Moscow. Ameuawa kinyama kwa kutegewa bomu kwenye siti ya gari aliyokuwa amekaa dereva wake huko Moscow na kulipuka. Amekufa kinyama, mtoto mdogo kabisa huyu. Na huu ni ugaidi ambao Zelensky alofanya na Marekani. Ugaidi. Anasema mgonja anikumbusha kwamba hawa watu mara nyingi wakishindwa vita huwa wanageuka kuwa magaidi. Na ni kweli Marekani akiona hali imekuwa mbaya anakuwa gaidi ghafla. Sasa wameanza kumchokonoa.
Wataisoma namba, wataisoma namba tena kwa Kirumi, kwa sababu unaposhindwa vita mtu unaanza kutapatapa. Maeneo yamezidi kuchukuliwa zaidi, viwanda vya nyuklia viko chini ya Urusi, miji, vijiji inazidi kuchukuliwa zaidi. Ataisoma namba sio kwa Kirumi bali ni kwa Kihindihindi. Sasa amemuua. Moja ya tukio kubwa ambalo limeushangaza ulimwengu ni kwa kuuawa kwa binti mdogo sana Daria Dugina Alexander. Ameuawa kigaidi na Maria Zakharova, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi, amesema kwamba uchunguzi yakinifu, scientific and advanced investigation is already conducted, kwa maana kwamba atakayegundulika tu na mauaji hayo, japo sasa panorama Uingereza, Ufaransa, Marekani na Ukraine ndio wahusika wakubwa. Sasa wamemchokonoa Vladimir Putin, wamemchokonoa zaidi. Itakumbukwa pia Marekani huyu haya ndio mambo yake haya. Haya ndio mambo yake Marekani. Kwani alimuuaje Kasim Suleiman Baghdad hapo Iraq? Alimuuaje Kasim Suleiman? Huyu ndiye, haya ndio mambo yake haya. Kwani aliwauaje wale viongozi wote wakubwa wakubwa? Aliwauaje? Kwamba juzi hapa kamuua kiongozi mkubwa sana nchini Afghanistan. Kama Marekani anaposhindwa vita, anapoona hali ni ngumu, anapokuwa ameshindwa vita, mara nyingi huwa anaunda vikundi vya kigaidi. Na amesema mtaalamu wangu kwamba kumbe jamaa akishindwa vita huwa anageuka kuwa gaidi, anageuka kuwa gaidi. Yangu ni hayo tu, yangu ni hayo. Nisema asante sana, ulikuwa nami Mpoki Buyah, Kamina Mwandagasya. Karibu sana Baba Kivita na historia ya dunia.